Minong'ono imeshaanza. Sayyidina Ali akamchukua mwanawe Hasani na Hussein akamwambia, lindeni nyumba ya Amira al-Mu'minin na Sayyidina Uthman. Nyumba yake ikalindwa na vijana Hasani na Hussein mlangoni. Na Zubairi bin Awwam akamchukua mwanawe Abdullah akamwambia, nawe linda mlangoni, Amira al-Mu'minin yuko katika matatizo makubwa, atakuja kuuliwa. Wanasema nyumba ya Sayyidina Uthman ilikuwa ni mfano wa nyumba ya ghorofa. Sasa ndani katika ile nyumba alikuwa yumo yeye na mkewe tu Sayyidati Laila. Anasema baadaye akawaeka Ali akamwambia mwanawe Husaini na Hasani, mlindeni Sayyidina Uthman. Na Zubair bin Awwam akamweka mwanawe Abdullah akamwambia linda, na Talha na vile vile wakawa wanamlinda Sayyidina Uthman. Wanasema Uthmani akawa nyumbani kwake usiku anapitia Qur'an, kwa sababu Sayyidina Uthmani amehifadhi msahafu mzima, alikuwa akipiga Qur'ani. Wanasema baadaye wakaingia maadui kwa nyuma, wakavamia, wakairuka nyumba ya Sayyidina Uthman. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayka alkhayra kullah. Nashkuruka wa la nakfuruka wa natruk man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfidh narju rahmatik wa nakhsha 'adhabak inna 'adhabaka aljidda bil kuffari mulhaq. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ya sahibal ghamm innal ghammu munfarijin abshir bi khairi fa innal farij Allah. Ma laka min khairin fahasbuka Allah fi kulli laka Allah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa muallimana wa qudwatuna wa shafi'una Muhammadur Rasulullah. Wa sallim wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin. Wa sallim wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin. Wa sallim wa sallim ala sayyidina Muhammad fi kulli waqtin aw ash-sharf al-azim. Amma ba'd, fa ya ayyuha an-nas usikum wa nafsi awwalan bitaqwallah. Kwa mara nyingine tena, min khalqin jadida ma'a qiswati UthmanBinAffan radhiyallahu anhu. Fi akhir alqiswati Uthman fi khalifatihi wa fi umrihi. Kwa mara nyingine tena tunakutana katika kisa cha Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Tumeshamuona Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala anhu ameshaondoka tayari hijra yake ya mwanzo kuelekea Habasha, Ethiopia, akiambatana na mkewe Sayyidina Umma Kulthum, akiwa amefuatana na Ruqayya binti Rasulillah na mkewe mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Umma Kulthum. Mkewe huyu Sayyidina UthmanBinAffan ndio watu pekee wa mwanzo walioitembelea Ajamia, yani Afrikia. Ni maswahaba wa pekee wa mwanzo walioitembelea, na hii ni sharfu kubwa tulioipata sisi watu wa Afrika, kutembelea sahaba mkubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hafidhul Quran, Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume baada ya kusikia habari tayari wameshafika kule, na mfalme Najashi amewapokea vizuri Sayyidina Uthman na wenzi wao. Yeye alikuwa ndo leader, kiongozi wa msafara ule. Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala anhu ameambatana na Jabir. Anasema Jaafar anasema nilisoma Qur'an mpaka tulipofika maeneo katika suratu Maryam. Anasema nilisoma yule Najashi alipotaka kujua ukweli wa Uislamu, akaambia hebu tuambieni hiyo habari ya hiyo dini mpya iliyoingia. Najashi akasomewa na Jabir, anasema tukaisoma suratu Maryam, wadhkur fil kitabi Maryama idhin Intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fatakhadhat min dunihim hijaba faarsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbuki liahba laki ghulaman zakiya qalat annama yakunu li ghulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyun. Maneno haya anasoma Jabir, anasema tulipoyasoma maneno haya, yeye mwenyewe mfalme machozi yakamtoka, mpaka tulipomtajia habari tukafika, anasema ya ukhta Haruna ma kana abuki imraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Maryam alifanya nini? Fa asharat ilayhi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala innama ana rasul qala inni abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya. Haya maneno ndo aliyosoma Sayyidina Jaafar. Anasema niliyasoma maneno haya, mfalme machozi yakamtoka. Baada ya machozi kumtoka mfalme akasema, je, niambi, anasema wallahi inna hadha alkalamu walladhi jaa bihi Isa yakhrujani min makanin wahid. Wallahi haya maneno na yale maneno alokuja nayo Sayyidina Isa yanatoka katika sehemu moja. Alivutiwa na Qur'ani alokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema na yale maneno alokuja Nabii Isa yakhrujani min makanin wahid, yanatoka sehemu moja yale. Anasema akamwambia, hebu tuambie, akhbirni anil Isa bin Maryam, hebu nipeni habari na huyo Isa mwana wa Maryam. Mnasemaje nyinyi Waislamu kuhusiana na habari ya Isa? Anasema Jaafar, tukaogopa kuizungumzia habari ya Maryam ya Isa kwa sababu wale wanasema Isa ni mtoto wa Mungu na Isa ni Mungu na mama yake ni Mungu. Mfalme Najashi akamwambia, niambieni. Jafar anasema tuliogopa tukamwambia, ya Najashi, ya Malikul Qadhi, ya Malikul Adli, hawa wanamsema vibaya Isa, si kama sisi tunavyomsema Nabiullahi Isa. Pale pale Najashi akataka kubadilika sura yake kidogo. Wanasema baada ya kumwona sura yake inataka kubadilika, wakasema wallahi la naqula illa alhaqi, hatusemi isipokuwa tutasema haki alotufundisha mtume wetu. Wakaambia nabieni, wanasema inna Isa, anasema tukamwambia hakika ya Isa ni ruhun min Allahi wa rasulan wa nabiyan min Allah wa kalamun, ni ruhun wa kalamun min Allah wa nabiya. Wanasema baada ya kumwambia maneno haya, alikamata ujukuti wake akaupigana chini, akasema wallahi maneno mnayoyazungumza ni ya kweli, ni ya kweli, ni ya kweli. Wakaambia hapa hakuna mtu akukufukuzeni wala kukutoweni katika nchi hii ya Habashia, Ethiopia. Wakaishi katika mji ule mpaka wakapatamani nafasi siku sasa ya kurudi katika daulati ya Saudia, yani Makka wakati huo. Sayyida na UthmanBinAffan, Mtume akawa anapeleka habari zote, tumeshayazungumza haya, lakini tunatafuta sehemu ya ile madkhal, sehemu ya kuingia, tujue ni nani, kwa sababu tukizungumzia historia si tuishie pale tulipoishia na tuanze pale tulipoishia. Lazima tukumbushie nyuma ili tupate ile madkhal, sehemu yenyewe ya kuingia, tupate kumjua la kumbe Uthmani hivyo, kwa sababu kuna wengine hawakuja darsa, walikuwa hawazioni.
Sasa tunawagusia kidogo wapi tumetokea na wapi tumefika. Sasa Mtume tunaondokea hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopeleka barua salamu kuwasalimia Uthmani na mwanawe Umma Ruqayya, anasema tulipopeleka hizi barua Ruqayya anauliza Mtume, kaifa haluhum Uthmana wa Ruqayya na wengineo, vipi hali zao hao? Wanasema wa Mtume akaletewa habari kwamba Uthmani na Ruqayya wanaendelea vizuri. Mtume akafurahi akasema, huma awwal muhajirina ba'da nabiy Allah Lut. Anasema hawa wawili hao ni wa mwanzo kuhama baada ya Nabii Allah Lut. Hao ni watu wa kwanza kuhama. Ndugu zangu, Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala anhu alipata sharfu kwa sababu ni mtu wa mwanzo. Na Sayyidina Uthmani sifa yake wanasema ulama, kana alhaya, alikuwa ni mtu mwenye haya nyingi. Haya yake tutakuja kuizungumza huko mbele mpaka ikapelekea maktulu yake. Ile haya yake ulama wanasema ilimponza, lakini si kumponza, sababu ndio ilivyo watu wema. Sayyidina Uthmani alikuwa na haya. Mara moja, siku moja anaingia nyumbani kwa Mtume Sayyidina Abubakar radhiyallahu ta'ala. Anaingia Sayyidina Abubakar, anamkuta Mtume amekaa na mkewe, amevaa nguo za mke na mume, stara ya mke na mume amekaa. Sayyidina Uthman, Sayyidina Abubakar baada ya kuingia katika nyumba anamkuta Mtume ametulizana yeye na mkewe Bibi Aisha. Mtume akahodisha Sayyidina Abubakar, Mtume akamwambia pita, akajua ni Abubakar ameingia. Walam yataghayyar, yani walam yatahawwal jalasihi, wala kuibadilisha Mtume kikao chake alichokaa na mkewe, alikaa kikao kile kile cha mke na mume. Akawasalimia wakatulizana. Mara fajaa rajulun akhar, fajaa rajulun ukhra, Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala naye akaingia. Mtume walam yatahawwal jilasi, wala Mtume hakubadilisha kikao chake, akazungumza nao. Lakini aliposikia sauti sasa anagonga na akajua huyo ni Sayyidina Uthman. Mtume anasema, ulama wanasema fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahawwil au yataghayyir jilasuhi. Mtume akabadilisha sasa kikao chake alivyokaa na mkewe, akatafuta nguo, maana alikuwa amekaa mfano wa tumbo ambalo amevaa nguo unamuona. Akavaa kanzu yake, akavaa kofia yake Mtume amam, akaika vizuri, halafu akamruhusu Sayyidina Uthmani aingie. Sayyidina Uthmani akaingia, akasalimiana na Mtume. Bibi Aisha hakuridhika na kitendo kile, akamuuliza Mtume, akamwambia ya Rasulullah, liman tafa'al, limadha la taf'al lamma dukhula Umar wa Abubakar, kwa nini hukufanya ya Rasulullah pindi alipoingia Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar, unafanya peke yake kwa Sayyidina Uthman? Nini Mtume anatufundisha hapa? Kwa nini hukufanya alipoingia Sayyidina Umar wa Sayyidina Abubakar, lakini ulifanya peke yake specific for person kwa Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman radhiyallahu. Mtume akawafunza akamwambia hivyo, Aisha na Umar na Abubakar, hamupendi mimi kumuonea haya rajulun man istahya anhu malaikatu rrahman, hamuoni mimi nisione haya mtu ambaye malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu anamuonea haya Sayyidina Uthman. Tena malaika ambao Sayyidina Uthman wanamuonea haya, wanasema muhillayali bitilawati alquran, alikuwa akikesha Sayyidina Uthman kwa kusoma Qurani. Sayyidina Uthman, nami lazima nimuonee haya. Huyu ndo Sayyidina Uthman. Alikuwa tajirun, alikuwa ni mfanyabiashara Sayyidina Uthman, na ubiashara huu aliurithi from his father, aliurithi kutoka kwa babake Sayyidina Uthman. Alirithi Mzee Affan, alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa ni businessman, alikuwa ni business person, business people, alikuwa ni yeye babake. Naye alipo babake akamwachia, wanasema alimwachia taraka kathiru malan, alimwachia mali nyingi babake Sayyidina Uthman, akaziendeleza yeye Uthmani baada ya kifo cha babake. Siku hiyo Sayyidina Uthmani anakuta Waislamu pale Maka wanateseka na maji, kiu, kisima hamna. Kisima kilikuwa kimoja cha Myahudi. Myahudi huyo kisima kile alikuwa anashotesha kwa kuwalipisha Waislamu maji. Sayyidina Uthmani akakinunua kisima kile kwa pesa zake, akamwambia niuzie kisima hichi.
Mwanzo akaambia nikodishe, lakini baadaye akakinunua kisima kile, alafu akawekea Uislamu, akasema chumeni katika kisima hichi, shoteni maji katika kisima hichi bure, huru, msiteseke tena. Na kisima kimoja akaja akakichimba chingine kikaandikwa Bi'ra Uthman, kipo kisima kimeandikwa Sayyidina Uthman. Huyo ndo alikuwa Sayyidina UthmanBinAffan. Ndugu zangu, Sayyidina UthmanBinAffan alibashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi, ndani ya uhai wake Sayyidina Uthman alibashiriwa pepo. Katika wale asharatu mubashara fil janna, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Saad bin Abdul Waqas, Abdurrahman bin Auf, Talha, Zubair bin Awam na wengineo 10 wale kufikia idadi yao, akiwemo Sayyidina UthmanBinAffan kabashiriwa pepo na Mtume akiwa bado yupo hai. Siku moja anasema dalili ya kubashiriwa pepo, siku hiyo alifuatana Abu Musa al-Ashari. Wanasema Abu Musa al-Ashari alifuatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoingia siku moja, anaingia katika bustani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika bustani na Abu Musa al-Ashari akamwambia, ya Aba Musa al-Ashari, ighluqul bab, ufunge huo mlango sasa tukae mimi na wewe tuzungumze. Anasema tahamaki, anasikia fadharaba albaba, mara mlango ukagongwa. Mtume akamwambia Abu Musa al-Ashari, idhhab, nenda, waftahu alayhi albab, na mfungulie mlango huyo, halafu mwambie inna rasulallahi yukhbiruka salam, Mtume anakupa habari amani, halafu wayubashiruka aljanna, na Mtume anakubashiria pepo. Anasema Abu Musa al-Ashari, nikaenda nikafungua mlango tamaki, nikamkuta Abubakar, nikamwambia Abubakar, hakika mjumbe wa Allah anakusalimia na ameniambia yubashiruka biljanna, anakupa bishara mtu wa peponi wewe. Anasema nikashtuka, nikafurahi. Abubakar anasema nikafurahi baada ya kusikia maneno yale. Anasema fajalasa, tukakaa kitako. Hataamaki fadaraba baba maratan ukhra, mlango ukapigwa kwa mara ya pili. Hataamaki anasema Mtume akamwambia nenda, iftahu alayhi albab, mfungulie na huyo mlango, mwambie inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yubashiruka biljanna, yubashiruka aljanna, Mtume anakubashiria pepo. Anasema tahamaki nikamkuta Sayyidina Umar bin al-Khattab. Sasa anasema Abu Musa al-Ashari, nikatamani lau atokezee na mziki mtoto au kijana anayetoka katika familia yangu na mimi, si kila wakati anatoka mtu mwingine, nami nikapenda awe miongoni mwa watu atakaotokezea sasa hivi abashiriwe pepo. Anasema tukakaa, ikagongwa tena kwa mara ya tatu. Tahamaki Mtume akamwambia nenda Aba Musa al-Ashari waiftahu alayhi albab, na mfungulie mlango huyo, halafu mwambie vumilia kwa atakao kufika. Mwambie Mtume anakuambia vumilia kwa atakao kufika, kwa sababu atakufika mingi. Isbir bima aswabak, vumilia kwa atakao kufika, halafu mwambie inna rasulallahi yubashiruka biljanna. Anasema nilipofungua mlango tamaki namkuta Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Uthman nikamwambia maneno hayo, akasema vipi? Akasema khair khair khair. Akaingia akazungumza na Mtume. Siku hiyo anakaa katika jabal la Uhud, Mtume amepanda katika jabal la Uhud, jabali likatingishika, mlima wa Uhud. Mtume akaambia ya ayuhal jabal inna fawqaka nabiyyan, juu yako kuna mtume wa Allah, wasiddiq, na kuna mkweli pana Abubakari hapa, mbona unatingishika tingishika tu? Si hilo tu, washuhada, pana mashahidi Umar na Uthman. Alibashiriwa pepo akiwa hai kwa matendo na wema aliofanya wa khairati, kabla mtume katika uhai wake kumalizika tayari ameshambashiria pepo. Siku hiyo mtume anakaa anasema Abubakar fil janna, Abubakar peponi, wa Umar fil janna, wa Uthman fil janna, wa Ali fil janna, wa Abdurrahman bin Auf fil janna, wa Zubair bin Awam fil janna. Anasema na nitakutajieni mwingine naye peponi. Mtume hakujiacha akasema wa ana fil janna, na mimi mtume wa Allah nitaingia peponi. Huyo alikuwa ni Sayyidina Muhammad anawabashiria maswahaba wake peponi, anatoa certificate ya kufaulu kabla hujenda kwenda kufanya ile exam, final exam, mtihani wa mwisho. Tayari ushapewa cheti chako cha ufaulu kutokana na matendo unavyoperform katika darasa. Sayyidina Uthman alionekana mapema akiperform katika darasa hii ya dunia, kwa sababu dunia ni darasa, ndugu zangu. Alionekana mapema ana perform katika dunia hii. Mtume akampa certificate mapema ya ushindi kabla hajapambana na final exam yake.
Na tukayaona aliyokuwa akiyapata katika ukhalifa wake. Huyu alikuwa ni Sayyidina Uthman. Ndugu zangu, Sayyidina Uthman licha ya kuwa mema aliowafanyia watu katika ukhalifa wake na nje ya ukhalifa wake, lakini mwisho wa siku akamuua raia wema, raia hao hao alikuwa akiwatii Sayyidina Uthman. Na hivyo ndio tulivyo Uislamu. Utamfanyia mtu jema, iwe ni kwa maslahi yake, lakini atachukia. Unalifanyia jema kwa mtu ambaye analitambua kwamba hili ni jema, jambo unalomfanyia mtu si yani jambo unalifanya si kwa sababu ya faida yako, unamfanyia jambo kwa faida yake yeye, lakini atakaa kurudia kuseme kwa watu. Lakini wewe endelea tu ndugu yangu, if'alu al-ma'rufu fi ahlika wa fi ghairi ahlika, fa in saddafa ahluhu fa huwa ahluhu, fa in lam yusaddifu ahluhu fa anta ahluhu. Fanya wema kwa unayemjua na usiyemjua. Fanya wema kwa anayejua huu wema na asiyejua huu wema, kwa sababu mara nyingine utamfanyia mtu wema akawa hajui wema, lakini ikiwa yeye hajui wema uliomfanyia wema, wewe ndio utakuwa mwema mwenye kujua hilo wema wake. Jua wema na atalipwa wema. Kwa hiyo if'alul ma'rufu fi ahlika wa fi ghairi ahlika, endelea kuwafanyia wema watu kwa unayemjua na asiyekujua. Sasa Sayyidina Uthman aliwafanyia wema, wala usiseme kumfanyia mtu mwema. Sema kuwafanyia watu wengine wema ni sawa kutwanga maji kwenye kinu. Usiseme maneno hayo. Wewe stahimili tu, endelea, kwa sababu utapoteza thawabu zako za wema. Endelea kuwafanyia watu wema na Mwenyezi Mungu atakulipa. Sasa Sayyidina Uthmani wema wote aliowafanyia watu, lakini bado ikafika wakati wetu hawakuridhika na wema aliokuwa akiufanya Sayyidina Uthmani, mwisho akamuua. Na si yeye tu, hata aliuliwa hata Sayyidina Ali aliuliwa na Ibrahima bin Muljim, naye alimuua. Sayyidina Umar aliuliwa na Fairuz Abu Lulu al-Majus, wale wema wingi wanauliwa. Imam Shafi aliuliwa sala alfajiri akirudi msikitini akiwa Misri, aliuliwa Imam Shafi. Umar bin Abdul Aziz naye vile vile aliuliwa akitiliwa sumu katika chakula chake na mfanyakazi wake alipewa dirhamu 1000 kwa ajili ya kumua Umar bin Abdul Aziz. Kwa hiyo wema lazima watapitia misukosuko mikubwa, na misukosuko hiyo ni sisi Waislamu. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Allah anasema utatuona tuko pamoja sisi Waislamu mambo yetu, yani mashirikiano, lakini Allah anasema tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, lakini nyoyo zetu zina migawanyiko, hatupendani. Leo Juma na Ali hawapendani, Hamisi na Uthman hawapendani, lakini wote utaona kwa pamoja kama mazungumzo yao, lakini akigeukia tu basi anaanza kukusema na kusengenya. Ndio Allah akasema tahsabuhum jami'an, utadhani wako pamoja nyoyo zao, lakini wametofautiana, wana ikhtilafu kubwa. Ni sisi Waislamu. Sasa Sayyidina Uthmani ameuliwa. Vipi ameuliwa Sayyidina Uthmani? Tumalizie darasa yetu. Unasema ulama, baada ya kuona ikhtilafu imeanza, ile divided group zishakatika katika magrupu mingi tayari. Kuna watu wanamsapoti Sayyidina Uthman na kuna wengine tayari minong'ono imeshaanza. Sayyidina Ali akamchukua mwanawe Hasani na Hussein akamwambia, lindeni nyumba ya Amir al-Mu'minin na Sayyidina Uthman. Nyumba yake ikalindwa na vijana Hasani na Hussein mlangoni. Na Zubairi bin Awwam akamchukua mwanawe Abdullah akamwambia, nawe linda mlangoni, Amir al-Mu'minin yuko katika matatizo makubwa, atakuja kuuliwa. Wanasema nyumba ya Sayyidina Uthman ilikuwa ni mfano wa nyumba ya ghorofa. Sasa mnani katika ile nyumba alikuwa yumo yeye na mkewe tu Sayyidati Laila. Anasema baadaye akawaeka Ali akamwambia mwanawe Huseini na Hasani, mlindeni Sayyidina Uthman. Na Zubair bin Awwam akamweka mwanawe Abdullah akamwambia linda, na Talha na vile vile wakawa wanamlinda Sayyidina Uthman. Wanasema Uthmani akawa nyumbani kwake usiku anapitia Qur'an, kwa sababu Sayyidina Uthmani amehifadhi msahafu mzima, alikuwa akipiga Qur'ani. Wanasema baadaye wakaingia maadui kwa nyuma, wakavamia, wakairuka nyumba ya Sayyidina Uthman. Kuiruka wakamkuta Sayyidina Uthman anakariri Qur'ani, wakauchukua msahafu hatua ya kwanza wakaurembea, lakini madamu alihifadhi Qur'ani akapita alif lam mim ghulibatir rum. Sayyidina Uthman alikuwa anaendelea kusoma kwa sababu Qur'ani imo kichwani. Wakaona bado anamfanyia masahara, wakachukua upanga wakampiga kwa mabapa yake ya mapanga. Sayyidina Uthman hakuacha kuendelea hayo. Wanasema ulama wakachukua upanga wataka kumchoma Sayyidina Uthmani wa tumbo, na kweli mkewe wakati anataka kumkwepa mumewe asiuliwe, akaenda vidole vyake vya gumba wanasema vikakatika mkewe, na Sayyidina Uthmani akauliwa, akachomwa panga la tumbo.
Bibi Laila, Sayyida Laila akapiga ukelele, laqad qatala amira almu'minin, jamani tayari ameshauliwa kiongozi wa umma huu, Khalifatul Muslimun wa Amiratul Mu'minun, tayari ameuliwa. Anasema Sayyidina Ali bin Abi Talib, nimo nyumbani kwangu wakati nasikia maneno mazito yale, nikatoka nikavaa nguo, na Zubairi bin Awam naye akatoka akavaa nguo, mbio haraka haraka, anaingia mlangoni, anawakuta wanawe Hasani na Husaini wako mlangoni na Abdallah bin Zubairi yuko mlangoni. Anasema tukachukua ngumi zetu, Zubairi bin Awami akakamata nguvu zake akampiga mwanawe za kifua, nami nikawapiga wanangu Hasani na Husaini za kifua. Nikamwambia, kaifa yaktulu amira almu'minina wa antum rijalan, itakuwaje na kufa kiongozi wa Uislamu na nyinyi ni vijana mashababi mupo hapa. Na Zubairi bin Awami akampiga mwanawe akamwambia, kaifa yaktul amira almu'minina wa antum rajulan, atakuwaje afe kiongozi wa Uislamu nawe upo hapa Abdullah? Ndipo akafungua mlango, maiti yake ikazungukwa kwa zaidi ya siku 40. Wanasema ilizungukwa zaidi ya siku 3 maiti, mpaka wakapanga njama baadhi ya kina Abdullah na Zubair na Ali na Waislamu wengine kuiteka ile maiti ya Uthmani, kuizika mbali. Na ndio kuona Uthmani hakupata sharfu kubwa ya kuzikwa pamoja na Mtume, alizikwa mbali kabisa, baki ya huko, hakuzikwa pamoja. Ukienda Maka utamkuta Mtume hapa katika raudha yake ya Mtume, Ali hapa, nani ya Mtume hapa, Umar amezikwa hapa na Abubakar hapa. Yani kazikwa Mtume kwanza, akafuatia Saidina Abu Bakar, alafu akafuatia Saidina Umar. Lakini Uthmani amezikwa mbali kwa sababu fitna wakati wake imetawala. Sasa ndugu zangu, baada ya kuuliwa Saidina Uthmani, maiti yake siku ya tatu ikachukuliwa ikaenda ikazikwa. Anasema Sayyidati Laila akaandika barua kumpelekea Muawiya bin Abi Sufyan, akaambia, ya Muawiya bin Abi Sufyan. Alichukua ile kanzu kwa sababu kanzu yake aliyoivaa ilijaa damu, kanzu ya Sayyidina Uthman, na vidole vyake viwili akavichukua akaiambatanisha na ile kanzu, halafu kanzu ile ikawekwa katika membari ya msikiti wa swala ya Ijumaa. Yani kila muumini akija kuswali akiona ile damu ile na vile vidole vya Amira almu'minin, basi ile ghadhab na hasira inapanda kwa ajili ya kulipiza kisasi cha mauaji ya Sayyidina Uthman. Wanasema ulama, barua ile ikamfikia Muawiya bin Abi Sufyan. Muawiya bin Abi Sufyan naye tayari ameshaanza divided groups. Kuna watu walikuwa na surrender kwa Sayyidina Ali, kuna watu wakasarenda kwa Sayyidina Uthman, kwa Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan. Vita vikatokezea sasa Uislamu kwa Uislamu. Kuna watu wanamsupport Sayyidina Muawiya, kuna watu wanamsupport Sayyidina Ali bin Abi Talib. Akaandika akasema, lazima tulipize kisasi kwa aliyemuua UthmanBinAffan, mume wangu. Muawiya akamwambia Ali, kaifa yatruku almuslimuna bighairi amiran wala khalifa. Ya Ali, itakuwaje tuwaache Waislamu bila kuona khalifa wala kiongozi? Yajibu laka an tubai an takuna amiruna, unakufaa inakutosha wewe Ali kuwa ni kiongozi wetu, kubai tukupige voti. Ali akamwambia, kaifa yakunu li an akuna khalifata almu'minin, itakuwaje mimi ni kiongozi wa Waislamu na wakati khalifa wa Waislamu bado maiti yake ndo kwanza damu inavuja, bado hatujaichukua tukaizika maiti ya Uislamu ya kiongozi wetu ameuliwa. Akaambia, nyinyi mnataka muje munigeukie mniambie mimi Ali ndo niliomuua Sayyidina Uthman, lakini hilo sikubali kuwa kiongozi. Wanasema Muawiya akamshawishi Sayyidina Ali mpaka Sayyidina Ali akakubali kuwa khalifa, wakati bado maiti ya Muislamu kiongozi hajazikwa Sayyidina Uthman. Siku ya tatu baada ya ukhalifa wa Sayyidina Ali, Muawiya akamgeukia akamwambia, nilikwambieni vipi? Ali ndiye aliyomuua Sayyidina Uthman, alikuwa anataka madaraka tu kuyachukua. Na Waislamu akasapoti kweli, Ali ndiye aliyemuua Sayyidina Uthman. Subhanallah, vita vikaanza sasa, Waislamu kwa Waislamu. Ndugu zangu, Sayyidina Ali utawala wake ukawa una matatizo. Muawiya akampiga vita Sayyidina Ali, Ali akawa anampiga vita Muawiya. Mke wa Mtume Sayyida Aisha radhiyallahu, Sayyidati Aisha na vile vile akawa upande wa Muawiya, wakampiga vita nani? Sayyidina Ali bin Abi Talib. Basi njoni katika darasa zitakazofuata tuje tuiendelee na kuizungumza historia ya Sayyidina Ali. Tumemaliza historia ya Sayyidina UthmanBinAffan radhiyallahu ta'ala anhu, na tumeona mauaji yake Sayyidina Uthman ameshauliwa na ameshazikwa tayari. Sasa kura inataka kuja, nani awe khalifa baada ya kuondoka Sayyidina Uthman? Kwani Sayyidina Uthman hakuweka appointed ya kuwa nani awe khalifa baada yake yeye. Lakini njoni tutamzungumzia kwa upana na kwa urefu Kadri Mwenyezi Mungu Subhana atakapotujalia kumzungumzia historia ya sahaba huyu mtukufu, sahaba ambaye aliyepata sharfu kubwa, Sayyidina Ali. Mtume anasema Ali akhi fi dunya wa fil akhirah, Ali ndugu yangu peponi, duniani na akhira, yani peponi na duniani atakuwa ndugu yangu. Kwa hiyo njoni tu darsa katika masiku zijazo kumzungumzia Sayyidina Ali bin Abi Talib. Taqabbal Allah minni wa minkum. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma rabbana rzuqna qabla al-maut sa'ada wa 'inda al-maut shahada wa ba'da al-maut jannatan wa na'iman wa mulkan kabira ya rabbal alamin برحمتك يا أرحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Vile vile tunaomba radhi ndugu zangu, tunaona komenti nyingi wanasema watu tumetoka katika darasa kipindi kirefu kwa sababu tulikuwa hatupo, lakini sasa tupo, darasa zetu zitaendelea kama kawaida biidhnillah subhana, ila msiache kufuatilia darasa hizi na kuja katika kuzifuatilia darasa hizi. Mwenyezi Mungu atutakabalie amali zetu insha Allah.